E bana, swali ambalo tunatakiwa wote kujiuliza sasa hivi ni kwamba Billnass pamoja na NANDY ni kweli wameachana ama wanatuletea masinema tu eh? Wasituletee mchezo sisi wakatuona watoto wadogo, kwa sababu siku ya leo bwana NANDY ameonekana kwenye fukwe za Coco Beach akiwa amevalia jezi ambayo imeandikwa jina la Billnass ama AKA ambayo mara nyingi anapenda kuitumia, I mean Nenga. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media kuweza kufahamu hii hapa story ambayo inawahusu watu wawili ambao kwa sasa hivi inasemekana kwamba hawako pamoja, lakini ni wapenzi wa muda mrefu kidogo walikuwa pamoja. Sawa, mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Techno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, na ukaweza kujichukulia kifaa chako chochote ama ushauri juu ya kompyuta gani itakufaa zaidi kutokana na matumizi yako ambayo wewe unataka kuitumia. Sawa. Sasa bwana, leo NANDY ameingia kwenye headline na huko Instagram, yani kwenye social network, tayari kama amechafua hivi hali ya hewa hivi, yani kama watu amewacha kwenye maswali wambea wambea mdomo wazi, yani hivyo, kwa sababu watu wanabaki kujiuliza hawa watu wawili kati ya Billnass pamoja na NANDY ni kweli wameachana ama wameamua tu kutengeneza scenarios za kwamba kama wameachana hivi ili mradi tu pale ambapo labda watataka kuachia kazi zao siku waje wa kick vizuri, yani kwamba kama wamerudiana hivi alafu wakiamshe, so unajua, kwa sababu imekuwa ni muda sasa tangu ambapo wawili hao waonekane hawako sawa, yani hawako pamoja na vitu kama hivyo. Hata wenyewe walipokuja wakaulizwa kwenye baadhi ya interviews wakasema ni kweli kwa sasa hivi kila mtu anafanya mishe zake, ingawa sio kwa ubaya, lakini ndio wao wenyewe wanasema hivyo. Sasa siku ya leo kuna tukio ambalo lilikuwa linaendelea, limeandaliwa na kituo cha habari cha Clouds FM. Walikuwa Coco Beach, I mean, mpaka sasa hivi pengine wapo Coco Beach wakiendelea na mishughuliko yao. I mean, wamefika pale na NANDY ni miongoni mwa wasanii ambao wamehudhuria kwenye hilo tukio. Wapo wengi sana wamefika pale, I mean, wapo kina Professor J wamefika, wasanii wengi sana pale, lakini NANDY naye ni miongoni mwa wasanii ambao wamefika. Na sasa wakati amefika bana, watu wakaanza kushangaa jezi ambayo ameivaa NANDY ni jezi ambayo imeandikwa NENGA nyuma. Sasa na hii jezi bwana, ukiangalia ni jezi ya timu gani? Ni timu ambayo ipo nchini Uingereza. Sasa kitu kama Leeds hivi, kitu kama hicho. Na hili ni toleo jipya bwana, hili ni la mwaka huu huu hili. Hili na mwaka huu huu. Kwa hivyo pengine ilikuwepo tu ama tayari ndio imetengenezwa hapa juzi kati tu. Yes, we never know. Lakini wewe unaonaje kwa upande wako kwamba hawa watu watakuwa kweli wanatutengenezea tu mapicha picha, wanatuchukulia sisi kama watoto, wao wana mambo yao mengine, wameamua kuweka tu mahusiano yao private, ama ni vipi? Kwa sababu sasa hivi bana, kila mmoja ana namna yake ambavyo anatengeneza maisha yake, hususan kwa wasanii hawa ndo hawatabiriki kabisa. Yani hawatabiriki kabisa. Yani wanaamua tu vile ambavyo wanajisikia wao. Tu siku anaweza katrendisha tu kitu, siku mtu anaweza kaamua bwana, mimi bwana sifanyi kitu fulani na vitu kama hivyo. Kwa hivyo pengine labda NANDY atakuwa amemkumbuka sana Billnass leo mpaka akaamua amvae mgongoni. Yani huko watu ambao wako Coco Beach sasa hivi nadhani watakuwa wanaelewa nini ambacho kinaendelea huko, si ndio? Bwana, mimi nikwambie tu unaweza uka drop comment yako hapo na ukaniambia Mirado, hawa watu watakuwa hawajaachana bwana, wameamua tu kupeana gap fulani hivi la kimuziki, si unajua, kwa sababu muda mwingine pia wanapokuwa hapa katikati walifanya kazi pamoja. Walifanya kazi pamoja sana, kazi nyingi. Kwa hivyo pengine hata itakuwa ni ngumu, unajua, anapoachia kazi Billnass peke yake ama NANDY peke yake, inaweza labda ikaleta mushkili fulani hivi hata ile the way ambavyo watu labda wataipokea na nini, alafu watu washazoea tayari hawa watu wanatoa kazi pamoja na vitu kama hivyo. Pengine labda waliona kwenye market itakuwa italeta shida, kwa hiyo wapeane gap kidogo ili hata wanapokuja kurudi tena kufanya kazi za pamoja basi iwe kwa ukubwa, yani watu wawapokee vizuri. Mimi nadhani ni hivyo kwa upande wangu. Lakini hapa katikati nayo imekuja kwamba pengine Billnass atakuwa amefanikiwa kupata mtoto na mwanamke mwingine. Kwa hiyo sijui itakuwaje. Na Hata kwenye tukio moja hivi aliulizwa NANDY kuhusiana na BILLNASS kupata mtoto. Yeye yeah, afahamu, lakini anasema kama atakuwa amepata basi hongera. Lakini alikuwa hafahamu kama BILLNASS amepata mtoto ama hajapata hivi, na hata BILLNASS mwenyewe ni kama hivi hajaweka wazi, yani yeye anaposti picha bila maelezo. Nyinyi wenyewe sasa ndo mjiongeze, yani kwamba mnaona kweli atakuwa kapata mtoto, haya hajapata mtajua nyinyi, lakini yeye mwenyewe hajaongea chochote, kakausha tu. Sasa itakuwaje naye NANDY akaamua kumsurprise, labda akaposti picha ya nani hino, yani jamaa ambaye anamiliki kwa sasa hivi. NANDY au BILLNASS anaweza kazimia eh? Lakini bwana, mimi sidhani kama ni hivyo, kila mtu ana mipangilio yake na tuache muziki uongee zaidi, kwa sababu NANDY ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wameonyesha ukomavu mkubwa sana, ukiachilia mbali maisha yake binafsi ambayo kama hivi tunaweza tukasema kuhusiana na BILLNASS na nini, lakini ni msanii wa kike ambaye kwa sasa hivi yani unaweza ukasema ndio yuko on top eh? Yani yuko on top pale kwa sababu kufanya tour ama show yake peke yake, yeye kama mtoto wa kike na kuwakusanya wasanii wa kiume, kuwazungusha, anaenda naye amewapeleka Arusha, amepeleka sijui wapi, amewapeleka wapi, na bado shows zikawa zina mwitikio mkubwa. Unaweza ukaona ni wazi ni ukomavu gani ambao yuko nao. Lakini kama haitoshi, ana collab nyingi sana za nje, international. Lakini pia tuliona hapa katikati alikuwa na Mr Eazi. Mr Eazi ni moja kati ya wasanii ambao nao wana mafanikio makubwa sana sasa hivi, na tumeona hapa katikati kwenye kila video ya NANDY ambazo zimetoka kuna kuwepo na ile logo ya nanio ile ya Mr Eazi ile, kitu kama sijui Empower sijui nini power sijui, na hii ni moja kati ya logo za Mr Eazi. Kwa hivyo watu wakawa wanajiuliza watu ni business partner ama tu amesainiwa kwenye lebo ya Mr Eazi ili kuendeleza zaidi muziki wake international, kwa sababu tunafahamu muziki sasa hivi umekuwa ni biashara, na lakini kama hautokuwa na management ambayo ina uwezo mzuri sana wa kupambania ama kuongea zaidi na watu ambao wako nchi tofauti tofauti, kupata collab inaweza ikawa ni kasheshe zaidi. Kwa hivyo kwa lebo ya Mr Eazi tayari imesogea, kwa hivyo pengine itakuwa ni nafasi nzuri kwa NANDY kuendelea kupata collab za international zaidi, right? Yes, kwa upande wangu mimi nadhani wewe unabidi tu drop comment hapo ukaongelea kuhusiana na hilo la BILLNASS, lakini pia muziki wa NANDY jinsi ambavyo unaenda, unaweza ukamfananisha na msanii gani wa kike ambaye aliwahi kutokea ama bado yupo mpaka hivi sasa. Unadhani kwa juhudi ambazo anazo NANDY, wapi unamuona baada ya miaka miwili ama mitatu mbele? Sawa, mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa maresh kinoma noma.